Serikali ya Uingereza chini ya mpango wa maendeleo endelevu imetenga kitita cha shilingi milioni 800 za kuboresha manispaa ya mji wa Kisii. Uingereza imetia saini mkataba wa maelewano wa kujenga soko la kisasa eneo la Daraja Mbili maarufu kama COVID-19 Market. Mchakato huo mzima vilevile unatarajiwa kutoa nafasi za kazi kwa vijana kando na kufungua masoko mbalimbali na mataifa ya nje.
Kwa heshima nimlete.
I commend the SWEDD team for their proactive nature in engaging us and in helping us to see whether we can develop a new city with a serious economic base, like Onyango said, and which will also be, like he also said, a regional hub for business.
This is exactly our vision, that these cities become hubs and they're business hubs, they're climate resilient, and that they're places where people feel included.
We are talking of over £70 million coming to our 12 counties to ensure that we improve matters of urban economic planning.
We are happy that the British government is also funding a major market, COVID market, within our Kisii municipality.